Kalenjins Wakale, hey, nasikia mmegongwa mbaya sana Eldoret, hiyo story ya kidney kuuza.
Imagine selling your kidney at 259,000 Kenya shillings and then realizing a couple of months later that the buyer of that kidney bought it for 25 million Kenya shillings.
The first thing ndajua about that story ni kununua panga. I'll come at your doorstep. Wacha tu nikwambie ukweli. 25 million ukanipea 250,000.
So utaua nani? The buyer ama broker?
Eh, mwenye niliuzia, broker na daktari, everyone I saw that day.
So Mediheal.
Yes, everyone I saw. Unaona kila mtu mwenye niliona hiyo siku. Sitaki kujua nani broker nani, everyone mwenye niliona hiyo siku, kila mtu vunja yeye.
Hata nurse. Niliona interview ya nini ya I think vice president wa Mediheal alikuanga ameenda kwa radio station.
Okay.
Every question anaulizwa kwanza anaanza na "Thank you."
Thank you.
Asante.
Thank you.
Ako flabbergasted.
Kidney yangu imeenda. Now you are talking about thank you.
Unajua, she said the international patients, they came with their donors.
Yes. What do you mean by they came with their donors?
Sasa wewe kama unauza, if you are the one who's selling the kidney, you say that you're a relative to the one who's receiving the kidney.
Yes.
But I don't understand how that can work. Kama all of these patients they were foreigners.
Yes. Whichever the case, pesa ni ngapi yenye ilikuja kwa meza? That's my point. Pesa ilitoka 25 million.
Aki, it's so sad.
Boyo.
And unajua the way hiyo ni major surgery.
Yes.
And then all of the side effects that the people are suffering.
Yes.
And hauna kidney. You don't have one kidney. And hata ukiona huyo boys, kwanza ukiona madhake, and he's saying how he cannot even do a lot of hard labor anymore.
Nini inafanya watu wanauza kidney hivyo? To what desperation mtu amefika mpaka anauza kidney?
I think ya kwanza, to be honest, ni misinformation. Like ile in terms of who understand, ni kama mambo unaweza ishi bila mguu mmoja. Like I can't fathom believing unaweza kaa bila kidney. So wanaenda to those people wenye they don't fully understand. Aki 250K, pakona mwenye alipata 280K.
Out of 25 million.
Me, if you do that to me, I would say, "God, please, like, let the person who has received that kidney akufe."
Yeah. Apparently in life I work hivyo. Hiyo ndio shida.
Aki, it's so sad. And that's why they go to places like Eldoret.
Nunua panga 300.
Wait, wait. Stop advocating violence, huh? Unasikia these boys, they are already in a very bad situation.
Hey. Hey, my friend, kitu ya kwanza unafaa kuwa na business plan.
Hmm?
Kitu ya kwanza kabla uuze kidney. Juu kama ni mimi personally, nitatafuta business plan yenye ita generate. Juu in case nikikaa chini, in the long run, huwa ina fail ama kunaendanga aje, huwa ina fail.
Hauwezi. Nini?
Ukitolewa kidney moja huwa ina fail.
Of course it overwork kwa sababu saizi it has to do the job of two. And then there's so many things zenye hauwezi fanya after umetolewa kidney. So kama wangeenda through the proper procedure, maybe wangeambiwa hautawahi kunywa. There's so many things zenye lazima ufanye for the rest of your life and you're 22 years old. Now they didn't even go through that. And they're still, by the way, nilisikia one of them was saying they're still drinking. I had someone, I think a doctor alikuwa on Citizen, and he was saying like they're not expected to live past 60. So ame shorten lifespan yake.
60 nayo ni karibu sana. Unajua mimi sijui ndaishi miaka ngapi, lakini 90 nayo kuishi kama queen hapana. 85 hapo, tap out. God, you can take me now. So past 60, that's too low.
But unajua, he cannot, kama saizi, I think the hardest part yenye the boy I was seeing, he was dealing with, he's 22.
Yes.
So unajua 22, you have energy.
Yes.
You need, he doesn't. His mother hata si she found out aliuza kidney after he had collapsed. Like alifaint and then akaitwa.
You mean mamake yako anajua ameuza kidney?
Mama ya mtu haezi itikia uuze kidney. Mama yako haezi kubali hata uuze nywele.
That one I get you.
Haezi.
So hata wazazi, the family, no one knows aliuza kidney.
Nobody knows. I was say it's just ka black market kenye kameform. Aki, it's sad. It's the saddest ni the people wenye wanauza kwa sababu they're taking advantage of wale wase young kabisa.
Okay.
Niliona mtu mwingine, the one yenye ilini infuriate, one of ule mse mwenye alibuy kidney alikuwanga 102 years old.
Okay.
What are you doing on this earth after 102 years old if you need a kidney to continue living? My friend, go to God.
Kidney imetolewa kwa mtu wa 22 years old.
Ipatiwe mtu wa 102.
Mtu, vunja hiyo kitu sasa.
Kwa hiyo
Vunja hiyo mafikira kabisa.
like huyu msee, like that's some villain level evilness.
Yeah, that's being selfish.
That you're 102 years old. Like, why are you buying a kidney? How much longer do you want to be on this earth?
I was like, heri 22-year-old that donates to a 22-year-old. Hiyo inaeleweka ama someone.
No, a lot of them are called. By the way, the reason hata niliona why they are coming here, they don't meet the standards that their countries.
Okay.
Kwa sababu in other countries, for example, if you're old, kama 102 hakuna mtu mwenye, there's no country yenye inaweza itikia upatiwe kidney. Wanaweza ona ni kama you're a mad person. And then nini, wengine the kidney maybe it failed kwa sababu ya issues zenye ziko lifestyle related.
Okay.
But unaona hii hosi dem akiongea, the vice president, she would say like, we are the best hospital in the world.
Yes. Na wao ndio wanatoa watu kidney wanawauzia na 250K.
Yeah, akiulizwa kwa nini, like all of these people are coming here.
Yes.
That's when see tuko world class, we are known everywhere.
Na wakaspot tu wakale, wakaona
Aki, you leave them.
Mbona wakukuja kwa Murima? Kuna places mingi sana wajaenda. Western, Murima, Coast, mbona wakachagua tu kwa Wakale?
Aki,
Boyo, tuambieni hiyo kitu.
by the way, I don't want to speak for Kikuyu, but I don't see ukiuza mwanamke anaweza kuuzia 250.
Musapere hawezi uza. Lazima Musapere hawezi uza hiyo kitu. Lazima aone contract, lazima ni pesa ngapi inatoka muda wa nyumba. Ai. I'm not a Kikuyu, but I know.
But unajua hata ukithink about it, you have only two kidneys.
Yes.
Hata ukiuza moja ubaki nayo ingine. This is not a sustainable business. But aki, poverty is a crime. That hey.
I wonder because they have someone who can shield them, the Kalenjins, and is not shielding them. I wonder why. They have someone who can.
By the way, you should watch it.
At the top, he can shield them. Boyo, kuna mtu anaweza wasaidia, sijui kwa nini hamsaidii.
Haizi saidia anybody. Haizi hata taka kusikia. By the way, hata don't even introduce the idea that mnaweza anza kuuza kidney.
Because of all the places, Eldoret, Boyo, the home of
That guy.
Kasongo.
Don't do that. Aki, don't do that.
This is just one of the stories of what I've seen in the DW documentary that is happening at Mediheal Hospital in Eldoret in Kenya. And it makes me wonder, like, what kind of a country are we living in really?
So for this to happen, an international media company imekuja Kenya ikafanya the documentary.
Nimefanya documentary.
Media company za Kenya zilikuwa wapi? Mbona hazijaangazia hii story?
Unajua zilifanya, but they did it as a response after hiyo ilifanyika.
Yes.
Like my understanding, the story yenye ilitoka na Citizen ilikuanga afterwards. You know, DW, they do a lot of stories, but Kenya,
Why? It shows the incompetence in our media in Kenya. Inaonyesha kabisa because this is something that ilifaa iletwe to broad daylight mapema mapema. Kidney za vijana wadogo zinapotea huku nje.
Aki, 20, someone who's 22 years old, just
256 hiyo inatosha 50 by 100 wapi pale? Mimi nilikuwa nafanya kazi Kangundo Road.
because the worst thing I think ni hiyo, ni kukoniwa. Unajua,
Kukoniwa, speaking of kukoniwa. 40K yangu 40, alafu mtu anikon 250K na amechukua kidney.
and then but unajua even the biggest waste ni nini? It's not being done in the light. For example, when you go to give nini, ku donate kidney, of course utakuwa guided before and then treated after.
Okay. Yes.
Kwa sababu they are here just to steal your kidney.
Okay.
They don't really guide the boys after.
Yes.
Sindio? Kwa sababu if you, I don't believe you should, like, lifestyle yako lazima ichange completely if you're
So in short, ukishauza kidney hakuna warranty kwa hiyo Mediheal. Warranty ya utakuwa una go back for treatment.
kwa hiyo dem alikuwa anasema ati hatuja reach out to yeye, but tutaona, tutaenda tuangalie kama see, they exist to just con poor nini, poor people, watoto wa maskini, si ndio huumia.
Yes. Ah, so sad, so sad, so sad.
What is a country yenye watu wanauzwa waende slavery na wengine wanaambiwa wauze kidney?
Imagine Kenyans, we need to come together. Vitu zingine inafaa tufunguke macho. I think pia story na people are not enlightened.
But unajua they are picking the most desperate.
Wanaanza convince mtu aje
Na ujue haiwezi kuwa that ni a foreigner mwenye aliweza kuconvince a normal Kenyan. It must be a Kenyan mwenye aliconvince another Kenyan.
ako kwa ground.
Kenyan mwenye anajua 250, huyo ataona ikiwa pesa kubwa. Only a Kenyan anaweza understand hivyo.
Yes.
Kwa sababu ule msee mwenye anabuy kidney, yeye anajua 25 million, it's a big deal.
250. It's a big deal.
So where a fellow Kenyan ndio anasema, "Ah, unajua ni aje? Huyu ana deserve 250."
Kimodho huyo. Kimodho huyo. Lakini I think inauma sana. Unajua ile hata uliabductiwa, you are kidnapped, alafu unaamka in hospital unapata hey, kidney ilienda. Lakini hii yenye it's your own choice, ulikubali ukakatwa ikatolewa.
And then the anguish na shame yenye ina build. Aki me, because when I see that mother kama anatembea nao kijana wake, I feel so sad for her.
Yes.
Sababu mother yusikia uchungu, a woman feels pain. A woman feels pain for the child.
Mabuda wameongea kuhusu hii story hatujawaona. Mzaya anakuuliza ulipata ngapi?
But I've seen only the mom.
Ni pesa zangu za kukunywa. Unamwambia uligongwa. Surely. Hey.
I saw one yenye walikuwa wanasema ati a guy aliuza kidney and then he got robbed.
The money.
Yeah.
Ah, hiyo ulichezwa.
Okay, it's so sad. Kwa sababu, but unaona, you know when you're poor, 250K ina sound like, wow, that's a quarter of a million.
Wenye walikuuzia ndio walikuibia. Yaani niweke kwa account, unaniiba aje? Niweke kwa account. Kwani alizibeba cash?
I mean, kwani hakuna mtu mwenye anaweza risk kukupatia hizo pesa kwa account, kwa sababu that creates a paper trail.
Ai.
Lazima wakupatie in cash, unaona, lazima wakupatie in cash ndio kesho ukisema niliuza kidney, prove it.
ATM hapo chini basi, hapo security kuwe hapo.
Lakini
Nikiamuka hivi mkinipea, you provide security. Mpaka kwa bank ni deposit basi.
na ujue, by the way, the distrust, hata wakulipi before, wanakulipa after. Na mwingine akasema alikuwa amepromisiwa, I think deposit maybe wanakupatia pesa kidogo, lakini unajua desperation, unajua when you're poor and you're desperate, hata hujui kunegotiate.
Bila deposit. Ai, that's some low level of desperation hata kama tunaongea about my kidney.
You know ni wapi? Please, enda uangalie hiyo place Uangalie hiyo place usikie kupromisiwa 250 and then mtu amekuconvince you don't even need your kidney. Uko na mbili.
Hapa kwanza unaniwekea three quarter kwa account. Tunaongelea kidney, hii si biashara. This is my organ. Hapa tunaongelea three quarter kwanza. Kama tumekubaliana unalipwa 25 million zangu.
But unajua wewe hujui hata the market price ya hiyo kidney.
Ndio maana napenda watu wa Murima sasa. Mtu wa Murima hiyo deal yote atakuanikia.
Hata Google kidney how much?
Yes.
Hajakuja kwa mimi lakini nimeona.
Three quarter iingie kwa account. Mimi nyinyi ndio mtake risk. Mimi sita take risk. Kidney, I'm not taking the risk. Nyinyi ndio mtajua kama naweza potea na pesa yenu. So muniwekee three quarter, hiyo quarter ingine mtanipea nikiwatolea kidney.
But unajua kitu yenye huko sad?
Ehe.
Our mabroker.
Ehe.
Ama mabroker, they are Kenyans. Wao ndio wana understand the poverty yenye iko hiyo place. Wao ndio wanajua hawa sasa tutawafinya hivi. Au by the way ndio wanasema hata by the way.
Na our media company.
See, kwa sababu unasikia mwingine anasema half an M, mwingine anasema 20 250K, si ndio?
Yes.
Wao ndio wanasema huyu hata 200 anaweza chukua.
Imagine. Ay, unagonga mtu design hiyo.
Na ni kidney. Guy, aki Lord.
Our media companies ndio zimetuangusha. Citizen Live, TNTV wote mimi nataja. Hii ni kitu walifaa wa highlight mapema.
I think by the way, they should follow up on hii kitu and kuunderstand how many imefanyika, kwa sababu according to huyo mdem mwenye nilikuwa nasikiza interview zake ni ma transplants mingi zimefanyika hiyo Mediheal na ni ya Wahindi, I think.
Ni Wahindi. So sad, but what can we do? The world we live in.